Katibu Tawala Wilaya ya Tanga Dalmia Mikaya amewataka wazazi na walezi kumlinda mtoto wa kike dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa kuimarisha haki msingi ya elimu ambayo ndio msingi wa maisha endelevu ya sasa na ya baadaye. Akizungumza wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo kiwilaya imefanyika katika viwanja vya Lamore jijini Tanga, ambapo ameitaka jamii, taasisi na mashirika yasiyo ya kiserikali kuungana kwa pamoja katika kuhakikisha wanamwezesha mtoto wa kike ili kutimiza malengo yake. Kila mwaka ifikapo tarehe 11 ya mwezi wa 10, Watanzania wanaungana na watu duniani katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike kwa kutafuta njia za kutatua changamoto zinazowakabili na kuzipatia ufumbuzi.
Elimu kuendelea kutolewa kama nilivyosema awali kwa maeneo mbalimbali, mashuleni, makundi mbalimbali ya vijana kama bodaboda na maeneo mengine mbalimbali. Lengo hasa ni kuimarisha na kuboresha taifa la baadaye. Ndugu wananchi, natoa wito kwa watu wote kuchukua hatua na kupambana na kuimarisha na kulinda na kuwapatia haki watoto hususan wa kike kwa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi yao katika jamii. Ombi kwa familia, jamii na serikali kwa ujumla kuungana kwa pamoja katika kuhakikisha kuwa tunawezesha mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunatekeleza haki za mtoto zilizoainishwa katika sera ya mtoto ya mwaka 2008 ambazo ni kama zifuatazo: haki ya kuishi, haki ya kushiriki, haki ya kulindwa, haki ya kutokubaguliwa, lakini pia na haki ya kuendelezwa. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi, ulinzi na usalama wa mtoto wa kike. Pia nishukuru taasisi zilizoko hapa ambazo sio za serikali kwa jitihada mbalimbali ambazo wameweza kuzifanya kutoa elimu mbalimbali katika jamii yetu mpaka kufikia siku hii ya leo ya kilele cha maadhimisho haya.
Kwa upande wake, meneja wa uendeshaji miradi kutoka shirika la Room to Read Tanzania, Tupokwigwe Wambibi, amesema jukumu la kuwasaidia watoto sio la shirika na serikali, bali ni jukumu la kila Mtanzania kuonyesha njia watoto wa kike. Huku kaimu afisa maendeleo ya jamii jijini Tanga Moses Kisibo ameeleza jinsi walivyofanikiwa kuwafikia watoto ndani ya jamii kwa kutoa elimu ya kujilinda na vitendo vya ukatili.
Ni washauri wazazi hasa katika hili, wazazi tuonyeshe jitihada. Jukumu la kusaidia wanafunzi ama watoto sio jukumu la mashirika peke yake, wala sio jukumu la halmashauri peke yake, ni jukumu la kila mmoja. Tunahitaji wote kwa pamoja kushirikiana ili tuweze kutoka kwenye changamoto. Nadhani pia mlisikia wakati wa risala na shughuli zilizokuwa zinaendelea kwamba kuna changamoto za magonjwa, kuna changamoto za ukatili, kuna watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili hata majumbani na watu wa familia. Kwa ni kweli kuna hiyo changamoto hasa katika jamii tulizopo. Kikubwa tunachokifanya ni kufundisha watoto katika vipindi vyetu. Tuna vipindi vya kila wiki, tunawafundisha namna gani ya kuweza kutambua haki zao, lakini pia na wajibu wao. Haki zote zinaendana na wajibu. Kwa hiyo watoto katika mfululizo wa vipindi wanavyovipata, wanapata pia somo la kuelewa maana ya haki ni nini na haki zao ni zipi na wajibu wao ni upi. Wote wawili tukielewa, mzazi akielewa na mtoto akielewa, tunatoka na kizazi ambacho kinaelewa nini ambacho wote kwa ujumla tunakitazamia.
Tumeweza kupita kwenye makundi mbalimbali ya kijamii kutoa elimu. Tumeenda zaidi ya shule 6 za msingi na sekondari, tumetoa elimu. Tumefikia zaidi ya wanafunzi 3000 ambao wamepata elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya stadi za maisha, masuala ya kuweka akiba, kwa sababu sisi jukumu letu mojawapo ni kuweka akiba kwenye masuala ya vijana. Tunawafundisha namna gani wanaweza kuweka akiba. Kwa hiyo nitoe wito, niombe tuwalinde watoto wa kike. Mtoto wa kike ni hazina, ni lulu iliyofichika ambao ukiitunza vizuri baadaye unakuja kuenjoy matunda yake. Usipomtunza vizuri baadaye utakuja kujuta mwenyewe.
Hatua, lakini tumeweza kufikisha elimu hii kwa takribani watoto wa kike 3,000. Kwa hiyo ni katika ambayo tumefanya kwenye wiki hii katika maadhimisho haya na kilele cha siku ya mtoto wa kike duniani. Kwa hiyo kipekee nizishukuru taasisi hizi ambazo zilishirikiana kwa pamoja, lakini kubwa ni shukuru halmashauri ya jiji la Tanga. Tujua haki zetu.
Moja ya haki zetu ni kulindwa, si ndio? Na wajibu wetu ni kujilinda. Hakikisha unajilinda na unamlinda mwenzako dhidi ya vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia. Tumeimba hapa, usikubali kuguswa, usikubali kushikwa, usikubali kupapaswa.
Kwa upande wao watoto wa jiji la Tanga wakieleza changamoto wanazokumbana nazo kama ilivyoelezwa kupitia risala yao iliyosomwa na Khadija Majoka, ambayo ni ukosefu wa taulo za kike, ndoa za utotoni pamoja na ukosefu wa malezi bora.
Ndugu mgeni rasmi, tunatoa ombi kwa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na wakazi wote wa jiji la Tanga kutambua na kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayowapata watoto wa kike wenzetu wenye ulemavu, yatima na wanaoishi na virusi vya ukimwi. Watoto hawa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi katika maisha, kwa mfano kutopata sapoti katika masuala mazima ya elimu ikiwemo kuozeshwa katika umri mdogo, hedhi salama, kutokuwa na vifaa vya kuhifadhia vya kujihifadhi pale wanapokuwa wanapata hedhi wakati wa shule, hususani vyumba vya kujistiri, vile vile kukosa taulo za kike mashuleni. Changamoto nyingine ni unyanyapaa, kukosa malezi mazuri kutoka kwa wazazi na walezi, na hivyo kukosa haki zote za msingi.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya kitaifa ya mtoto wa kike imesema haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Salma Hassan, Tanga TV Online.